Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, leo tunazungumzia mada inayosema tambua vitu viwili ambavyo vinavyozuia mafanikio ya watu wengi sana. Ndugu yangu katika imani, bila kupoteza muda, vitu hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaviona ni vidogo sana, lakini katika uhalisia ni vitu ambavyo ni vibaya sana. Kitu cha kwanza ambacho kinachozuia mafanikio ya watu wengi sana duniani mpaka kesho akhera ni ushirikina, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kuna watu wengi sana wanachukulia ni rahisi rahisi, yaani kuna watu katika maisha yao hawawezi kufanya jambo mpaka wapitie kwanza kwa waganga, mpaka aende akatizame kwanza kwa mganga. Wanasema vilinge sijui nini, akatizamiwe kwa wapiga ramli. Akipata tatizo katika maisha yake anahisi amelogwa, anahisi amefanyiwa kitu kibaya na jirani. Wengine wanafika mbali mpaka kwa ndugu zao wa karibu, na akienda kwa wale waganga, mwisho wa siku wanakuja kumwambia wengine wanaogombanisha mpaka ndani ya familia, ili wanagombanishwa ndani ya familia, mama yako ndio mbaya, dada yako, kaka yako, shangazi yako. Yaani unakuta familia inagombanishwa ndani pale bila sababu zozote za msingi. Lakini jambo la pili ni zinaa. Zinaa, unajua kuna watu wameoa, wameolewa, lakini hawaridhiki na zile ndoa zao. Yaani mtu kaoa mke mzuri, ana mume mzuri, lakini ndani ya ndoa hatulii. Mwingine hana ndoa, lakini badala atafute nusra ya ndoa, ndo kwanza anaruka mana na huyu, mara karuka na huyu, mara kahangaika na huyu. Sasa hivi vitu viwili hivi, zinaa, ushirikina, kuamini sana katika ushirikina, mambo yako umeyabezi sana katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zinaa, zinaa ndio inakuwa ndio kipaumbele, unaiendekeza sana zinaa.